Ndugu mpenzi mtazamaji wa Butoke-Media, leo katika Sabato ya tarehe 22 mwezi wa 5 ikiwa ni mwaka 2022 katika ukumbi wa Chimwaga, ni hapa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, tunakuletea tukio la Master Guide mafunzoni kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato katika mitaa ya UDOM, ambapo wakiwa wanawakaribisha wachungaji waliohudumu katika kipindi chote cha makambi yaliyofanyika kuanzia tarehe 15 mpaka leo siku hii ikiwa ni siku rasmi ya kuhitimisha makambi haya. Kama unavyozidi kuona zoezi la kuendelea kuwavalisha pini wachungaji linavyozidi kuendelea kukamilika, tukiwa na Pastor Semba, lakini pia tuna Pastor Mbogo pamoja na Pastor Andrew na Pastor wengine wote ambao wamehudhuria katika kipindi kizima cha wiki nzima tukiendelea kutuhudumia. Leo hii tukio hili linalofanyika hapa ni tukio maalum la kuwakaribisha wachungaji katika ukumbi wenyewe rasmi wa Chimwaga kwa ajili ya kuweza kuendelea na ibada ya kufunga kabisa makambi yaliyokuwa yakifanyika. Eneo hili na bega zote wamekuwa wakivalishwa kama nembo tu za zawadi kutoka kwa vijana hawa Master Guide mafunzoni katika mtaa huu wa UDOM. Kama unavyozidi kuona gwaride linaendelea na wakiwa wanakaribisha wachungaji wetu wakikaribishwa katika ukumbi na kuja na kwenda kwa ajili ya kuweza kuendelea kushiriki mbaraka ambao vijana wameweza kuupata katika kipindi cha wiki nzima wakizidi kubarikiwa na wachungaji wao. Jinsi unavyoona msafara unakwenda ni jinsi ambavyo wao wenyewe kwa namna ambavyo wamejipanga rasmi wanaendelea kuwakaribisha wachungaji wao ili waweze kwenda kuwabariki kama ambavyo mnazidi kuona hapo. Ni msafara wa Master Guide mafunzoni wakiendelea kuonyesha jinsi ambavyo wamekuwa mahiri, jinsi ambavyo wamekamilika, lakini si hivyo tu, nyuma yao wakiwa ni kikosi cha Master Guide ambao tayari wamekwisha kuhitimu, na hapo ndio wanapozidi kusogea sogea katika jengo hili ndani kabisa ya ukumbi. Unavyozidi kuwaona hao ni wachungaji, baadhi yao unaweza kuwatambua akiwa ni Pastor Paul Semba, akiwa ni Pastor Mbogo, Pastor Andrew, wote hao wakiendelea kuwa pamoja na msafara huu, lakini bila kumsahau area coordinator ambaye ni Bwana Doto Filipo, area coordinator wa mtaa wa UDOM, ameambatana kikosi chake kikiwa ni pamoja na Master Guide ambao tayari wamekwisha kuhitimu, ambao ni wakufunzi ambao wamekuwa wakiwafundisha Master Guide hawa ambao ni Master Guide mafunzo nao suni wanakwenda kuhitimu tarehe 11 mwezi wa 6, nao pia wanahitimishwa na kuwa Master Guide rasmi ambao wataenda kuifanya kazi ya Mungu katika mtaa wa UDOM ili jina la Bwana lizidi kutukuzwa na kuendelea kuoneshwa jinsi ambavyo vijana wanaonesha umahiri wao. Na sasa wanaingia katika ukumbi, wanazidi kuingia katika ukumbi. Kama unavyoona hapo ni ukumbi wa Chimwaga kabisa ambao tayari umekwisha kujaa watu na unaendelea kuingia watu, wanazidi kujaa kwa ajili ya kuweza kushiriki ibada rasmi ya Sabato hii ambayo ni ya kipekee kabisa ya kufunga makambi na kuhitimisha makambi haya. Polepole kama unavyozidi kutazama ni kwaya ya Sayuni ikiendelea kuimba hapo mbele, wakiendelea kuweka mibaraka ya uimbaji, na jinsi ambavyo unazidi kuangalia ni ukumbi tu, baadhi ya watu ambao tayari kamera imeweza kuwafikia. Kama unavyoona wamekwisha kujaza viti vyao tayari wakisubiri wachungaji waingie, na unavyoona kuna kundi la Master Guide wengine bado walikuwa wamekaa, lakini ni kikosi maalum kwa ajili ya mapokezi, na hatimaye sasa wamefika na kuwafikisha wachungaji wetu kama unavyozidi kuona. Na mpenzi mtazamaji, endelea kufuatana nasi kadri tunavyozidi kuongozana katika zoezi hili. Hicho ni kikosi cha mapokezi ambacho tayari wachungaji wanaenda kupokea siti zao na kukaa. Huyo kama unavyomuona ni Pastor Andrew ambaye amekuwa akishirikiana pamoja na vijana hawa tangu walipoanza mafunzo yao na hatimaye wanapokuelekea katika kumaliza. Ukiwa unaona hapo katikati yupo Pastor Bunga, ambaye ni pastor wa mtaa huu wa UDOM, lakini bila kumsahau mwenyekiti wa jimbo hili la kati mwa Tanzania Pastor Toto Kusaga, naye akiwa ameshiriki mbaraka wa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuona jinsi ambavyo vijana walibarikiwa katika muda wa siku 6, lakini pia hata hivyo na yeye pia kupokea mibaraka hii. Basi kikosi kinazidi kuondoka taratibu kwa mwendo ambao ni wapole kabisa, na wakizidi kusogea kutoka katika eneo la ukumbi ili kupisha taratibu za ibada zingine ziweze kuendelea. Na hivyo endelea kufuatana nasi kama unavyozidi kutuona, tuko pamoja nawe ni Butoke-Media, lakini pia akiendelea kushirikiana na media zingine zote bila kumsahau Zayoma Media, ikiwa ni Zayoma TV. Lakini pia tunazidi kukusihi kwa namna ya kipekee, endelea kubarikiwa na msafara huu jinsi unavyozidi kutoka, basi unazidi weza ukapata kuona kwa namna ambavyo kamera imewafikia watu mbalimbali ambao wameweza kufika katika ukumbi. Ukumbi huu ni mkubwa sana, na jinsi unavyouona kuna viti ambavyo viko wazi kabisa vilivyoko juu, na lakini ukiweza kuwaona watu ambao wamekwisha kukaa tayari, nafasi zimekaa. Na hii ni asubuhi kabisa, saa 2 za asubuhi tayari watu wamekwisha kujaa kwenye ukumbi na wanazidi.
Kubarikiwa wakisubiri mbaraka pekee wa jinsi ambavyo Bwana ameweza kutenda makubwa kwa muda wa siku 6, na sasa wakiwa wanahitimisha makambi ni siku hii rasmi tarehe 22 mwezi wa 5. Kama unavyoona hapo sasa, kikosi kinahitimisha kabisa zoezi hili wakiwa na master guide ambaye amekuwa akiongoza Bwana.